Bana, karibu sana, tuungane kwa pamoja kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi tukitazama kwa upana na kwa undani, lakini pia nikikuletea maelezo ya kina kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi tunatazama kama utakuwa ni miongoni mwa watu wanaofuatilia taarifa hapa nyumbani, kwa maana kwamba kwenye anga la kimichezo, basi utakuwa umeshaisikia taarifa ya timu ama vilabu kadhaa vigogo hapa barani Afrika zikimhitaji nyota wa wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia Luis Miquissone, si mwingine huyu ni midfielder ama winga ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa na wakati mzuri sana na matokeo ambayo pia aliyapata ama yalipatikana mbele ya Al Ahly yakimbeba zaidi na rekodi tofauti tofauti ambazo ameshakwisha kuonesha. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa pia wana uwezo mkubwa na miguu yake yote miwili, wa kushoto pamoja na kulia, inafanya kazi sawa sawa, inawezekana sambamba, na pindi anapopiga kulia ni sawa tu na anapopiga kushoto, kwa sababu uwezo wake unaonekana kuwa juu zaidi. Nyota wa Simba Luis Miquissone, mbali na TP Mazembe pamoja na Al Ahly kutajwa kuwania saini yake, inaelezwa kwamba ina CD Belouizdad ya Algeria na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini na Al Hilal ya Sudan. Kwa mujibu wa ofisa habari wa Simba Haji Manara, ameweka wazi kwamba dau la mchezaji huyo sio la kitoto, hivyo timu ambayo inahitaji kupata saini yake lazima ijipange kweli kweli. Ijipangeje? Watakuwa kuweza kufahamu na kujua namna gani ambavyo wanataka kuweza kupanga. Unajua, wengi wanauliza kuhusu Luis Miquissone. Yule ni aina ya wachezaji wa kipekee na wana uwezo mkubwa ndani ya uwanja, hilo lipo wazi. Sasa tunajua kwamba kupita mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa Afrika na anachokifanya yeye pamoja na wachezaji wengine wa mawakala wengi sana wanahitaji huduma yake. Sasa kumpata lazima zijipange kwa kweli kweli. Naweka wazi kabisa dau la kumpata Luis Miquissone sasa ofa yake ya mwisho haiwezi kuwa chini ya euro milioni 1. Hiyo ni ofa ya mwisho kabisa, na kwa kiasi kikubwa akieleza ni kwa wachezaji wetu. Dunia ya sasa inatumia euro zaidi ya ofa yake, pia haiwezi kuwa chini ya hiyo. Nasema hivi, hicho ni kiwango cha chini. Kama Bwalya, yani Walter, kauzwa dola milioni 1 na Al Ahly, kwa nini Luis Miquissone auzwe chini ya kiwango hicho? Nyota huyo pia amekuwa akitajwa kuwaniwa na timu nyingine kutokana na uwezo wake ndani ya uwanja. Timu nyingi sana mbele ya Al Ahly, wakati Simba ikishinda bao 1-0, uwanja wa Mkapa alitupia bao bora kabisa ambalo limezidi kumfanya awe gumzo, ikiwa ni kundi A inaongoza kundi hilo ikiwa na alama zake 6, mechi zake 2 imeshinda zote. Ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya AS Vita na pili mbele ya Al Ahly, zote ilishinda bao 1-1. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani pia kiwango chake kichangia matokeo muhimu, lakini kwa kiasi kikubwa pia utaweza kushuhudia na kuwa sehemu mojawapo ya watu watakaokubaliana nami kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wana faida zaidi kwenye kuuzwa, kwa maana ya timu haitopata shida kwenye kuwauza kutokana kwanza na umri wao, lakini pia kutokana na namna ambavyo viwango vyao vimeonekana kwa siku za hivi karibuni. Ukitazama baadhi ya wachezaji ambao mara baada ya wachezaji nadhani inaweza ikatokea ofa ya ambayo watu wakauzwa kwa ghali zaidi. Ukitazama ni wachezaji wengi ambao wanaonekana kuwa kwenye wakati mzuri. Kuna Luis Miquissone na miaka 25, kuna Aisha Salum Manula, kuna Bakari Mwamnyeto, kuna Mukoko Tonombe, kuna Tadeo Lwanga, Faisal, Prince Dube pamoja na Yakub Mohamed. Lakini kwa kigezo cha umri, uwezo pamoja na ubora, ni wachezaji ambao tayari wana exposure kubwa, watulivu uwanjani, wamedumu katika ubora wao. Wote wamepata nafasi ya kucheza timu zao za taifa, wengine hapo juu wamecheza mashindano makubwa ngazi za vilabu. Lakini kwa maoni yangu mimi, kama tungekuwa na makampuni yanayohusika na thamani ya wachezaji, basi hao wangekuwa na thamani kubwa zaidi, kwa maana kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani Tanzania kupitia VPL angekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana thamani kubwa sana Luis Miquissone, kwa sababu ya uwezo wake, na ni miongoni mwa wachezaji ambaye pia kwa kiasi kikubwa anajitoa kwa kila kitu pale ambako inastahili ama inahitajika kuweza kufanya hivyo. Tumeshuhudia na tumeona kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho mara nyingi kimekuwa kwenye wakati mwingi wa kuona kipi kiwezekane, kwa maana matokeo pale ambako yanakuwa muhimu kwenye kuyapata, mapambano yamekuwa makubwa sana kwenye kuonesha dhamira ya dhati Ya kuhakikisha kwamba matokeo haya yanapatikana. Miquissone amekuwa akijitoa kila tone la mwisho, kwa maana ukiangalia kwenye mchezo dhidi yao, ilikuwa ni dhidi yao na AS Vita, alipambana sana licha ya kwamba hakuonekana akipandisha mashambulizi kwa sababu ya upande ambao alikuwa, kwa maana upande alikuwa anacheza Shabalala Zimbwe Junior alikuwa miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa linawezekana ikawa na wakati mwingi sana. Baadhi ya watu wanauliza kama ni Al Ahly watoe kiasi gani. Nadhani umesikia hicho ambacho amekitaja Haji ama hicho ambacho amekisema Manara, huyu ni ofisa habari wa klabu ya Simba, akiweka bayana dau ambalo wenyewe wameliweka wazi ama bayana kwamba wanaweza wakamuuza Luis Miquissone, na nyakati hizi ambazo kwa kiasi kikubwa kila mtu anatazamia na kuweza kuona uwezo wake mkubwa namna ambavyo anaenda. Anaweza siwe muda mrefu sana Tanzania kwa sababu ya baadhi ya timu kuhitaji huduma zake kutokana na kiwango chake, ubora wake, na ameendelea kudumu kwenye wakati huo. Pia umri, ana miaka ipatayo 25. Kwa hiyo utaona ni wazi kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambaye miaka ya 96, yes, utaona ni miongoni mwa wachezaji ambaye bado yuko kwenye kiwango ambacho ni bora kabisa, lakini umri pia unaruhusu kuweza kwenda kwenye club kwenda kutoa kile ambacho anacho na kuwa sehemu ya msaada mkubwa wa klabu itakayomhitaji.
Uongozi wa klabu ya Simba umeshauriwa kuto kutia ngumu kumuuza mchezaji yoyote atakayetakiwa pengine na timu kama watapata ofa nzuri, na akitazamwa Jose Luis Miquissone ambaye alionyesha uwezo na ustadi mkubwa sana katika ufungaji wa bao alilolifunga. Haya yanasemwa na mchambuzi wa masuala ya kandanda nchini Tanzania Ali Mayai Tembele, ambaye yeye amesema hakuna mchezaji ambaye hauzwi katika dunia hii. Hilo limeisha.
Kwanza lazima ieleweke katika mpira wa sasa, mpira ambao mpira ni product, mchezaji ni product, ni biashara ambayo ipo sokoni inanunuliwa na kuuzwa. Lazima ieleweke kwamba hakuna mchezaji ambaye hauzwi na hakuna timu ambayo haiuzi mchezaji. Ni sawasawa na muuzaji wa nyanya sokoni, alafu anasema mimi nyanya zangu sokoni siuzi. Sokoni umeenda kufanya nini? Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye hauzi, isipokuwa value ndio kitu pekee ambacho kama vile unasikia Messi anabai mkozi, yani kwamba ukitaka huyu hapa thamani yake ni hii. Kwa hiyo lazima ieleweke hivyo kwamba hakuna mchezaji ambaye hauziki, inategemea na sababu kutokana na soko la wachezaji haliko regulated, yani hakuna regulator anayeratibu. Mara nyingi thamani ya mchezaji huwa inatokana ndio klabu ikamvalue kwamba huyu sisi kama ni kumuuza tutamuuza kwa dola 200,000, lakini klabu yenye mahitaji ndio huwa ina nafasi kubwa ya kudetermine kwamba aisee, kwa shida tulionayo na kwa uwezo wake tuliomuona, aisee, sisi yule tutampa milioni 200 na sio 200,000 kama walio. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuifanya hii product, kwa maana ya product ya wachezaji kuendelea kuwa unregulated, yani yule mwenye njaa ndio anayeamua kutokana na uwezo wake wa kifedha kuamua kwamba atampa mchezaji ambaye ataipa timu kiasi gani ili ampate mchezaji.
Naam.
Kwa hiyo Luis Miquissone hapana shaka ni kijana ambaye ameonyesha sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, kwenye mechi zote ambazo tangia amejiunga na klabu ya Simba ameonekana kwamba ni exceptional, mchango wake ni mkubwa, uwezo wake. Ukizungumzia goli la jana, ni goli ambalo aliyofunga sio kwamba alitengenezewa nafasi, ni goli ambalo alifunga kutokana na uwezo wake binafsi, individual brilliance, kwamba ile turn kwanza anakwenda kama anapiga upande wa kushoto, beki ameziba kwa mguu wa kulia. Hiyo wenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha namna ambavyo yeye ni mbunifu na ubunifu wake binafsi umeiwezesha timu kuweza kupata pointi tatu katika mechi ya jana.
Kwa hiyo kwako wewe unachelea kusema kwamba Simba wasitie ugumu wowote kama wataweza kupata ofa nzuri ya kumuuza mchezaji huyu.
Na sio swala la wao kutia ugumu, yani ni swala la timu ikimhitaji. Wakimhitaji Mamelodi Sundowns wanakuja na dola 500,000, hakuna mtu anayeweza kugoma. Wakimhitaji hao Al Ahly wanakuja na dola 800,000, hakuna atakayegoma. Hakuna mchezaji ambaye hauzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani hakuna hata Simba of course wako kwa ajili ya biashara. Wakina Barbara ni mfanyabiashara ambaye anajua what is business. Kwa hiyo ni swala tu labda la ile value yao ambayo waliiweka maximum kuangalia kwamba ni namna gani wanaweza kuifikisha hapo, lakini kwa performance yake katika mechi ya jana, hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji ambayo kwa wafuatiliaji wote wa mechi, hata wale maajenti wakubwa ambao wanaangalia, kwa sababu moja kati ya timu ambayo inaangaliwa sana klabu ya Al Ahly, kwa sababu ndio mabingwa watetezi, lakini pia nafasi ya tatu katika club champion, katika klabu bingwa ya duniani. Wametoka kucheza na Bayern Munich. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu ambayo ikiwa inacheza inafuatiliwa sana. Kwa hiyo I'm sure Hata maajenti wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia mechi ya jana, miongoni mwa wachezaji, sio miongoni, lazima watakuwa wamemwona Miquissone na inawezekana kabisa wakaanza kuwa wanafuatilia taarifa zake.
Naam. Na kwako wewe, kwa experience yako na kwa jinsi ulivyomtazama Luis Jose Miquissone ambaye kwa hivi sasa nadhani hata Afrika nzima ambaye ilifanikiwa kumtazama katika mechi ya jana imeshajua thamani yake. Kwako wewe ana range katika namba zipi ukijaribu kuangalia?
Kwa kweli kwa thamani yake ni thamani yake ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwa uwezo wake na kwa umri, kwa sababu kikubwa zaidi ni umri alionao, yaani bado ni kijana ambaye ana uwezo wa kudeliver hiyo huduma ambayo anaitoa hata kwa miaka 10 ijayo. Sasa hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kupandisha thamani. Yaani yeyote akimwangalia mchezaji kwa thamani huwa anaangalia kwanza umri wake. Kwa hiyo ukimwangalia Luis Miquissone bado ni kijana, early 20s, ambaye bado anaweza kutoa huduma hiyo na spidi alionayo anaweza kutoa huduma hiyo hata kwa miaka 10 ijayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamhakikishia hata yule mnunuaji au anahitaji huduma kutoka kwake, vinamhakikishia upatikanaji wa huduma hiyo kwa kipindi kirefu zaidi, na ni mtu ambaye anaweza akanunuliwa kwa malengo ya kwenda kuuzwa. Ziko klabu nyingine ambazo zinaweza zikamnunua kwa ajili ya kwenda kumuuza, kwamba namuona huyu hapa ni yani ni prominent mchezaji ambaye anaweza kuuzika, kwa hiyo wanamchukua kwa ajili ya kwenda kumuongezea CV, then baadaye wanaweza wakamuuza, kwa sababu kwa performance yake katika mechi ya jana, anazungumzia mechi kubwa ile, ni moja kati ya mechi kubwa sana ambayo yeye alikuwa ndio threat zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote alipokuwa anashika mpira, especially kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Sasa ukimzungumzia mchezaji huyo Luis Miquissone, hapana shaka lazima kila mtu atakuwa na pay attention kwa ajili ya kumwangalia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli kwa sasa hivi ambaye anauzika yani kirahisi, yani hahitaji muda kuweza kumuuza sokoni.
Naam, ni Ali Mayai Tembele huyo.